Karibu Tuzo Online.
Ukiwa umefanikiwa kwenda kwenye hatua ya fainali ya Ngao ya Jamii 2023 kwa wanawake. Mchezo kwa namna moja ama nyingine umekwenda kwenye penati, mkishinda katika hatua hiyo. Nini ambacho kilikuwa kigumu katika mbinu zenu kwenye dakika 90?
Kikubwa kwa maana kama unavyojua benchi la Simba limebadilika, lakini vile vile mwalimu wetu mkuu pia hakuwa mtu wa kufuatilia hizi mechi, lakini vile vile kwa upande wangu mimi pia na kipindi kirefu sijaona Yanga. Lakini niseme tu kwamba Yanga ambao naitambua mimi na hii ambayo wanacheza leo wamejitahidi na wameonyesha improvement kubwa, lakini vile vile kwa sisi tulijiandaa kwa ajili ya kuweza kupata point tatu siku ya leo kwa kuweza kuendelea, kwa maana kile chochote ambacho nakiona kimetokea pale ni kitu ambacho tumejiandaa tukiwa mazoezini. Kwa maana hiyo mapungufu ambayo yanaonekana leo naamini kabisa tumeyaona na tunaendelea kuwaja. Lakini kizuri zaidi tumeangalia mechi ya awali dhidi ya JKT na Fountain Gate, kwa maana sasa tunakwenda kujirekebisha yale makosa yetu, lakini ule ubora wetu pia tunaenda kuuongeza kwa maana kufanya vizuri katika mechi inayofuata. Kwa maana niwapongeze Yanga, niwapongeze wachezaji wa Simba, niwapongeze washabiki, wamepata burudani nzuri ambayo imekwenda katika uhalali wa nusu finali.
Swali?
Nafikiri nimesema kwamba tuwapongeze Yanga, lakini vile vile wamefanya surprise kwetu sisi. Lakini vile tutambue kwa maana timu yetu tumejiandaa kimafungu mafungu, kama unavyojua wachezaji wetu wa Simba asilimia kubwa wapo timu ya taifa kwa maana nchi mbalimbali. Kwa hiyo tumepata mseto ambao tumeweza kuseti, lakini haukufaa kutokana na kile ambacho tunafanya. Lakini kwa yote hayo yote tuwapongeze wachezaji kwa maana katika makundi hayo hayo wengine hawajafanya mazoezi kabisa, wamefika jana usiku, lakini vile vile kuna wachache ambao tulikuwa nao wakati wengine wa timu ya taifa. Kwa hiyo tufanyia ni experience kwa maana ya kuwa kiufundi zaidi kuweza kumaintain katika mechi ya leo, lakini naamini kwa hilo naondoe hofu na shaka washabiki wote wa Simba kwa maana hichi ambacho kimefanyika leo kwetu sisi tumekichukua kwa maana ya kuweza kufanya vizuri, na naamini kabisa mechi ya finali itakuwa ni nzuri na ubora wa wachezaji wa Simba Queens utaonekana tofauti na mechi ya leo.
Yes.
Ambacho tunasema kwamba tumecheza kiufundi zaidi na tumeona kwamba katika mfumo wa information ambao tumeweka leo ni tofauti na Simba ambayo inacheza. Lakini kikubwa tuwapongeze wachezaji sababu hata ni tofauti na vile walikuwa wanacheza mara ya kwanza. Kwa naamini kabisa tumecheza na mazuri yameonekana na mabaya yameonekana. Yale mabaya tutafanyia kazi, lakini mseto tuliokuwa nao kwa kweli niwapongeze wachezaji kwa sababu hata waliokuwa mbele hawajawahi kufanya mazoezi kwa pamoja kwa siku 5 mfululizo au siku 6 mfululizo. Kwa maana tuwapongeze, wamefanya kile kitu, wame create chance, tatizo lilikuwa ni kufunga. Na mimi tutalifanyia kazi kwa sababu sasa tunao nafasi ya kufanya hiyo kazi, lakini vile vile tunafahamu kwamba tatizo liko wapi kama technical bench, lakini tutalifanyia kazi na tuweze kufanya vizuri. Niondoe shaka tu kwa maana Simba Queens inarudi katika ubora wake.
Swali lingine?
Mgosi, tutegemee fainali ya namna gani? Tumeona JKT kama ambavyo wanasema kuna mseto pia wachezaji ambao wa national team, kama mnalingana lingana hivi kwenye aina yenu ya uchezaji, tarajia kuona fainali ya namna gani?
Kwanza niweze kuambia wapenzi wa mpira kwa maana JKT inayocheza sasa ndio JKT ya asilia. JKT ambayo ilikuwa katika mashindano ya kimataifa ni JKT ya mseto, kwa maana Simba wachezaji 4, Yanga wachezaji 2, Fountain Gate wachezaji 5, JKT wachezaji 6. Lakini kile ambacho tumekiona kwa JKT leo na kile ambacho Simba kimefanyika leo basi ni uhalisia mzuri ambao tutakuwa katika finali, kwa sababu ni bingwa mtetezi wa ligi, lakini vile kuna timu ambayo ya Simba Queens nayo inahitaji kuchukua ule utawala wake. Kwa mimi ni finali ambayo itakuwa nzuri na pongeza JKT wamefanya vizuri, naamini pia watafanyia kazi makosa yao. Lakini mimi nasema kwamba kwa upande wetu wa Simba Queens finali ilikuwa ni leo, kwa sababu ni timu ambayo tumecheza na Yanga, hatukuwajua wako vipi, hata usajili wao, hata mechi yao moja hatuwezi kujifahamu, lakini tumeweza kufanya vizuri, tupata nafasi, tumeshindwa kuscore. Kwa maana hiyo sasa katika upande wa finali mimi na asilimia kubwa sana, kwa maana wachezaji wakiendelea kufuata mafunzo yetu na kuwa katika discipline ya mchezo, itakuwa ni finali nzuri, na hatimaye sisi malengo yetu ni kuweza kuchukua mabingwa katika mashindano haya, kujiandaa katika ligi, kwa maana ni msimu ambao umeanza, ni msimu ambao tunahitaji kurudisha heshima ya Simba Queens.
Swali.